Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza na kutupa jukumu la kukujuza habari kwa wakati. Vita kati ya Urusi na Ukraine bado inaendelea na kukiwa na baadhi ya mazungumzo kati ya pande hizo mbili ili kuleta amani katika mataifa hayo ambayo ni majirani. Lakini hali inaonekana kubadilika baada ya msuruhishi mmoja kuuawa. Afisa mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa maafisa wanaosimamia mazungumzo ya kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi, Denis Kriv, ameuawa kwa kupigwa risasi. Denis ambaye alikuwa ni jasusi ama spy, aliajiliwa kwenye kitengo cha intelijensia ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, ameuawa pamoja na maafisa wenzake wawili. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema maafisa hao wameuawa wakati wakitekeleza majukumu yao ya kikazi na wamewaita mashujaa, lakini zipo taarifa ambazo zinadai Denis na wenzake wameuawa na jeshi la Ukraine baada ya kubaini kuwa maafisa hao wanatumika na Urusi kuichunguza Ukraine. Tukumbuke Denis amefariki kuelekea katika awamu ya tatu ya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho Februari 28. Denis alionekana kwenye picha akiwa upande wa Ukraine kwenye meza ya mazungumzo ya kumaliza vita kati ya Ukraine pamoja na Russia. Mazungumzo hayo yalifanyika katika mji wa Belarus. Inadaiwa kuwa wakati Ukraine wakihisi Denis anatumika na Urusi kama spy, pia Urusi na wao walikuwa wanahisi kuwa Denis ni jasusi anayetumiwa na Ukraine kuwachunguza Urusi. Kwa hiyo jeshi la Urusi na jeshi la Ukraine wote walikuwa na mashaka na spy huyo. Licha ya Denis Kriv kutokuaminiwa na jeshi la Ukraine, lakini kwa kufariki kwake ameitwa shujaa, yeye pamoja na wenzake wawili. Ambapo kupitia peji ya jeshi la Ukraine wameandika caption ya Kiingereza iliyosema, "They died defending Ukraine and their rank brought us near to victory." Wamekufa katika harakati za kuipigania Ukraine na mazungumzo yao yametupeleka karibu na ushindi. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo, burudani, bila kusahau matukio kama haya yanayoendelea kimataifa.